إنما الأعمال بالنيات.
Kwa hiyo huduma, mume anataka huduma, ahudumiwe. Na hivi vitu twaa imewekwa kwa ajili ya kuleta upendo na mambo yaende vizuri. Na hii huduma pia, ili upendwe na mumeo muhudumie, sio umtegemee mfanyakazi. Mume atampenda mfanyakazi. Ndio moyo ulivyoumbwa, unapenda mambo mazuri. Yule anayefanyie moyo mambo mazuri anafanyaje? Moyo unampenda. Kwa hiyo mume atampenda mfanyakazi ambaye ndio amnawisha mikono pale, amfuta mikono, anamwona, amuondolea vyombo, baba sijui nini, kila kitu. Wewe uko busy na shughuli zako. Sasa ndo anapoolewa mwanamke, yeye mume sasa hapa ndo mahala pa kupata raha ya dunia. Wewe ni wa biashara, kutafuta pesa, tafuta, akupendea mdomoni tu, lakini huyu ambaye ameolewa yuko ndani ndiye anayependwa sasa. Maana najua nikitaka kukatwa kucha nenda pale, maseji nenda pale, nikitaka mahaba mapenzi nenda pale. Wewe mahaba yako yote yako kwenye hela, kwenye kuhangaikia pesa. Haya, hangaikia pesa. Mtu akupenda hapa, lakini muone hakupendi. Na Mungu anaona hivi kwamba huyu mume hampendi huyu mke, basi tu. Sasa yule ambaye amekaa nyumbani pale, sasa awepo ameoa, lakini kwa yule mfanyakazi yule utakuja sikia aidha ni hawara yake mle mle ndani au anamuoa. Wangapi wameolewa? Nana wafanyakazi wameolewa. Mama huko hapo na ufundi wako na hela zako na nini, lakini kaolewa mfanyakazi na apendwa kweli kweli. Unaona kabisa kwamba mume wangu anampenda huyu. Yote mwasababisha nyinyi. Huduma hamna kwa waume zenu. Mara ya mwisho kumwogesha mumeo lini? Waume, mara ya mwisho kuogeshwa lini? Msiseme, nyamazeni tu. Kumwogesha mume ni haramu. Nani mwanaume anatakiwa umfanye kama mtoto mdogo. Mwanaume kama mtoto mdogo. Mweke kwenye kiti pale, mwagie maji, mwogeshe, uone jamaa atakavyocheka cheka pale. Fanya mchezo ni. Kuogeshwa raha babu. Haya, kama kuogesha tabu. Haya, kuoga naye, ukaoga naye pamoja. Akusugua naye amsugua. Mtume alikuwa anaoga na Bibi Aisha bwana. Wakati ule watu watumia nani? Mimi nimeshaoga pia, wale watu wa zamani zamani kidogo, ile kuoga na haya mikono hivi mpaka wanarushiana maji hivi. Wa. Wewe kuoga na mumeo mara ya mwisho, kumlisha mumeo. Haya. Mara ya mwisho kumlisha mumeo lini? Mara ya mwisho kula, yani kulishana na mumeo lini? Wataambiwa wanaume hawawai, wanaume vipi? Lakini yanakubalika pia. Maana wana huko na mambo ya mpira huko, mtu atakapo kasa mtoto wake kati ya wanja na nini, jitu laje saa 6 za usiku. Na akiingia sura imekasirika, ili asiulizwe, anaweka mazingira asiulizwe. Baada ya kukupiga busu mkeo, sura iwe ni nzuri, unaingia na tabasamu, jitu laingia limekasirika, mke amuona mume, kumuona tu apia a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nyinyi mna tabu nyinyi. Jamaa wacheka, wazee wacheka. Wajua aeka mazingira, mimi yule lazima ni uchune, hata niuliza wewe. Umtendei haki, hiyo ni tabia mbaya. Na Mungu amekwambia waashiruhunna bil ma'ruf. Kwa hiyo wahudumieni. Siwezi kusema kiwango cha huduma ni kipi. Wewe mwenyewe unajua mume wako anapenda nini, eh? Haya ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Fatima na Ali. Kamwambia Ali, wewe mambo yako ni ya nje, wewe Fatima mambo yako ni ya ndani, huduma za ndani. Lakini leo imegeuka, wanawake wako nje, wanaume wako ndani. Wale wasiotaka vibenteni, tunasema vibenteni, wanaume kwa vibenteni, Mario jitu zima na akili yake jitoto la kiume limekaa laendeshwa na mtoto wa kike tu. Sasa akiwa mjeuri ana nini? Si afadhali wa mjeuri ila kutia adabu kwa upumbavu wako. Wewe hutaki kuona nini? Nini? Goalkeeper. Mwache mtoto wa kike amekuwa striker, anaingia huku na huku, akutana na watu tofauti tofauti. Striker kwa kila sehemu. Atapigwa pigwa huko mgongoni, atashikwa kichwa. Nini? Ndio biashara zilivyo. Kwenye biashara ukijitia ufundi, kuna madalali pale hakusikilizi. Kuna hongo za kawaida hivi, mke atalegeza sauti kule. Sasa mimi toka mapema mmekuja hapa, ongea vizuri na watu, utakaa hapa upate mzigo. Wewe mwenyewe umekaa tu na simu yako tu. Mkeo anafanya biashara bwana. Bilal Maquis kabisa. Kwa hiyo mwahudumie wanaume zenu jamani, eh? Huduma ni kitu muhimu sana kwa mume ili upate upendo. Naishia hapo kwenu. Naja kwa wanaume.
Wewe haki ya mume ni nini? Twaa ziko nyingi. Twaa imebeba vitu vingi sana. Mtii mumeo, alafu muhudumie mumeo. Na nyinyi mmepewa kila kitu cha kumtuliza mume. Mtoto namba 8 ni nani? Ni wa kiume wa kike? Nataka wajibu wale. Mtoto namba 8 nani? Wa kiume wa kike? Mtoto turbo, mtoto twiga, mtoto kibobute. Ninyi hivi vitu mmepewa na Allah. Mwanaume, mimi nilikuwa napata mfano mzuri wale nikiingia darasani, wanaume wako huko, wanawake huko, nikaambia labda hebu imbeni wimbo wa taifa. Kwa wanawake nyororo, wakiimba wanaume ya mpaka madirisha yatetemeka, watoto wa kiume wale. Nasema yes. Sasa hii sauti hii nzito hii aliweka mume, aliweka Mwenyezi Mungu kwa wanaume, anaipenda sana mwanamke. Na wewe mtoto wa kiume naye ile sauti nyororo ya mke waipenda sana. Au ni uongo jamani? Jitoto wa kike ni sauti nzito, wewe unajisikiaje? Sauti nyororo na sauti nzito. Na sauti ile ndio inamfanya mtu hata kwenye yale mambo yale ndio mwanangu, ndio ile spidi inaongezeka. Mwana akitoa ile sauti ile, yani Mungu asema amempa arriqatu wanuuma fi sauti wal malmas, wamepewa na Allah ili watutulize sisi usofti, unyororo wa sauti na mwili wake. Mwili wa mwanamke si softi kabisa, ukiushika laini, ukilala hutaki kuondoka pale. Lakini sasa kama walala kwa mwanamke jimwili kama vile bouncer vile, yani wadunda ukilala di wadunda, utakaa pembeni wewe muangalie na mke na mume mwenzangu hapa. Lakini soft akikushikashika na raha na sauti yake sasa popote pa akikuita hapo kwenye mambo. Lakini wanawake wenyewe wamepewa sauti hizo, hata kwenye mambo sauti, mtu sauti sehemu ya kutoa sauti yeye kakauka kama kapigwa shoti ya umeme. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa vichangudoa yote wanayafanya hayo. Hey, amerogwa hakurogwa, changudoa anayafanya yale, akiingia amekwisha. Kuna isha mikono pia, mtu anaisha sasa hivi anaisha kwa mama ntilie. Mama ntilie anaisha mikono. Wewe uko bize, mambo yote uliofundishwa kwenu huna mpango nao, umeingia mjini sasa, umekuwa mjini. Huduma. Tukija kwa wanaume, haki ambayo anatakiwa mambo yameanza mapema. Ngoja niangalie, sijekuwa naongea kwa hekima, wajui bwana. Naambia watoto wamo humo. Si ndio watakiwa wajue nao. Msipowafundisha nyinyi watafundishwa na media. Hawa wajui si. Ona wanasema watoto wamo, lakini ana TV kule anaangalia mambo yote. Nyumbani TV imo. Wana tena ndo angalia madudu kweli kweli. Tutawapeleka wapi sasa? Tena watoto asanteni sana kuja humu ndani. Wende wapi hawa? Wakasikilize nini huko nje? Wataingia kwa jirani, kwa nini anakwenda kuangalia maviuno ya katwa huko, madenda anayaona. Hizo tamthilia zenu mnazoangalia hakuna denda. Hakuna watu kukumbatiana. Acha watoto wasikilize bwana. Hii haina mpango kabisa. Samahani mama. Tunawafundisha na wao pia wajue. Ataondoka na kitu hapo. Alafu pia anajua mama yangu anavyoteswa na baba, anajua pia mama anavyomtesa. Wayasikie hapa waone na wao. Kwa wanaume, anachotakiwa mwanamume ikishafungwa ndoa, haki ya mkewe, yani amfanye nini? Jambo la kwanza, anafaka, kumpa chakula. Anafaka, chakula, walmaskan, sehemu ya kukaa, mavazi, kila kitu ni yeye. Hapo na hapa ni msiba. Tukiangalia ule msemo kwamba mtu hataki kuoa goalkeeper, atakaoe mke ambaye na ahangaike naye. Mimi nasema hao nasema vitu wapuuzi tu hao. Yatakiwa umlishe mkeo. Wanaume wengi wanawafanya wanawake waende nje, wende wakadhalilike huko, kwa sababu wanaume wamebweteka, wanataka walishwe wao, na ni wengi mno. Na Mwanza wapo wengi tu, habari nazo kote unakopita huko, kuanzia mmefika paka Katoro huko nini, wanalalamika kina mama, midume imekuwa mingi, yataka ilishwe hiyo. Mario vibenteni. Kwa hiyo na hikma ya kwamba umlishe mwanamke, kwa sababu mwanamke akishaingia ndani anatakiwa asitoke, akuhudumie wewe na hatoki bila ruksa yako. Kwa hiyo mkamilishie vitu vyake. Mimi nimeambiwa huko kuna mtu hata mswaki hanunui.
Hata mswaki mwanamke sasa akupiga busu anuka mdomo, mswaki pia ununui nyinyi. Kwa hiyo umvishe, umlishe, akiumwa ni wewe kila kitu, usiguse hela yake mpaka amue yeye mwenyewe. Muhifadhi, unamwoa. Katika hikma za ndoa pia ni mume kuhifadhi nafsi yake kwa mke, na mke kuhifadhi nafsi yake na uwe nani ahifadhi nafsi yake kwako, asende nje tena kwenda kuhangaika huko. Mwanamke ametulia ndani, ameambiwa kutii wewe kila kitu. Sasa wewe umpatilizi nini? Ndio anapotoka sasa. Kuna mwanamke juzi aliuliza swali mpaka namuonea huruma, lakini sikumkubalia kwa sababu ya sheria ilivyo. Anasema sasa watoto wanalia, baba hajarudi, amekimbia huko, akuachia wewe mzigo. Sasa mimi nifanyeje? Uchungu wa mwana ujue ni mzazi bwana. Ndio unaona mwanamke anatoka. Sababu ni wewe mume, utakiona kwa Mungu, utakiona bwana, wala si nani. Mtu anamfanya mke wake anakuwa kama jembe, trekta. Mwanamke wangu, mke wangu afanya kazi kweli kweli. Yeye ameletwa hapo umoyo, hajafanya kazi hapa. Yeye ana kazi yake ya kukuenzienzi wewe, kukupetipeti wewe na nini, kukulelea watoto, kusafisha nyumba ile na nini. Leo utakomtoa huko nje. Wanawake wengi wako barabarani huko. Tumeanza sisi, narudi tena, wala si walaumu wanawake. Haya tumeanza sisi, sisi ndio tumewaruhusu. Yule kijana aliuliza swali, anambia si ulimruhusu mwenyewe? Kweli nimefanya kosa, nilimruhusu mwenyewe. Alipoona tabu sasa, mambo yametokea tena hivi tabu, ataka kumrudisha tena nyumbani wapi? Mwanamke kashakolea huko apata hela na nini kuliko wewe umrudishe tena nyumbani, atakubali wapi? Wewe waona ndio kumpenda. Ni kama vile mtoto wako anaumwa, wasema humpeleki hospitali, atakwenda kuchoma sindano. Nampenda mwanangu ana malaria baba, oh mwanangu, mpeleke hospitali mtoto huyu ana malaria, atakwenda kuchoma sindano, akiangalia kizaazaa chake. Afadhali maumivu ya sindano yale atapona kuliko ukimwacha pale pale. Kwa hiyo mapenzi hayo kwamba ni kuache uende kule, wakati kila kitu mimi ninacho hapa, wewe ndio ukafanya biashara kwamba nampenda mke wangu namwachia subutu, yani unajitafutia wewe balaa na kwa mke balaa. Wanawake wengi ambao wamepata kipato wameharibu nyumba zao, na kama wanakaa watu wanakaa tu basi, lakini hakuna mapenzi tena, illa man rahima rabbi. Biashara zipo za wanawake ambazo zina stara kwao. Mwanamke lakini anatoka nyumbani kabisa anakwenda huko mpaka jioni ndio anarudi, anahangaika na mitumba huko, anahangaika ndizi, anahangaika nini. Wewe mwanaume hata ufikirii, hata udhani, hata wivu huna. Na tunaposema kumposha, makusudio hasa ni nini? Ni kwamba umkamilishie mambo yake yote anayohitaji, kwa sababu kama kabla ya kuoa uliambiwa ya maashara shababi man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana nyinyi mwenye uwezo wa kuoa na aoe. Sasa wewe una uwezo. Ndio mimi nazungumza maneno ya Zembwela. Zembwela yule siku namsikia Wasafi asema, ukisema mimi nataka kuoa ni kwamba unaweza kujihudumia wewe mwenyewe na mkeo na ndugu wa mkeo akija na yeyote atakayekuja hapo nyumbani. Sasa wewe ushaoa, sasa mbona wamwacha mwanamke ende nje huko? Watu hawana wivu yanayofanyika huko nje, wake wanavyosumbuliwa na watu hivi sasa. Kama mnavyojua watu hawana adabu. Unamtoa mtoto watu, umemchukua nyumbani, alikuwa ametulia, aja hapa kwako ndo anatoka barabarani huko anakwenda kushukua shukua nani makalio na nini na watu tu. Mtu asikwambie kwamba anajiheshimu ana jilbabu yuko. Mtu akishatoka nje, Mungu ndo maana akamweka ndani atulie. Waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati lula. Kama ni mazingira ya biashara, yapo mazingira kweli, unaona hapa kweli, lakini apata gari Dar es Salaam, endalala huko huko guest, unajua amelala guest gani? Mwanadamu yote haaminiki mia mia. Mia mia kwa mimi namwamini. Ndio maana serikali hata ukiambiwa hapa Baba Kirwasha sijui mufti kafanya jambo, lazima atatiwa ndani kwanza, anachunguza serikali kwanza. Yule binadamu lote anaweza kalifanya. Sasa mimi mke wangu namwamini mia mia. Ni mia mia. Kuna mtu akuaminika, mwanadamu akuaminika mia mia yuko wapi? Nani kakwambia mwanadamu anaaminika mia mia? Nani kakwambia? Sasa kule ndiye akakutana na mtu ghafla mwenye maneno mazuri. Jana Salmini Sheikh Hamza, jana alikwenda tena mlango mmoja, Mlango mmoja nikakutana naye tena yule mama yule. Yule mama anayeuza mabegi Mkuria. Mara ya kwanza alikwenda kanambia maneno hayo, na jana kanambia vile vile, kanambia maneno hayo, nikasema nakushukuru, ni Mkristo.
Nilikuwa sina kalamu kuandika, lakini ningeandika. Kuna kina mama wanaelewa mambo. Nimefuata begi, nimekaa pale masaa mawili mpaka watu wanishangaa na kanzu yangu. Yule mama anatema cheche mambo, yani kwa sababu ni mwanamke, namuuliza tu, kwani nyinyi wanawake vipi? Asema sikiliza shehe, kuna kadha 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 kadha, kuna kadha kadha kadha, wanawake siri zote za wanawake anazijua, na yeye ni mfanya biashara. Kasema du, alhamdulillah, nashukuru nimekuja Mwanza, hao yote uongo, lakini wewe umenipa elimu kweli kweli mwanamke. Kuna mambo bwana, kumwachia mwanamke huko, Allah yeye amesema akae ndani. Hata hija baadhi ya wanachuoni wasema kama hana mahram, hana ndugu yake, anahesabiwa hana uwezo wa kwenda hija. Jinsi anavyolindwa dini imemlinda mwanamke, lakini sisi wenyewe hatumlindi, na mwanamke mwenyewe naye ataka aachiwe. Na kweli wamefanikiwa kuhusu agenda ya wanawake, wamefanikiwa magharibi. Sasa ni agenda ya watoto wetu kulawitiana, sasa waoane wanawake, wanaume kwa wanaume, ndio agenda ya dunia sasa hivi. Mtoto wa kike kumlinda wala usipate shida, wa kiume watoto wanavilawitiana vidogo vya primary vinalawitiana kweli kweli. Kwa hiyo wewe mume unatakiwa umlishe huyo, alafu jingine umlishe, umvishe, alafu kama una wake zaidi ya moja uwe mwadilifu. Ni haki ya mke kuwa mwadilifu katika nini? Uwe sawa, ufanye sawa katika malazi, chakula na nguo. Sio huyu wamnunulia nguo nzuri sana, huyu kuna nani? Wewe utakula dagaa, atakula anakula nyama. Wewe hata umuogope Allah bwana. Jengine, haki ambayo anatakiwa mwanamume amfanyie mwanamke, husnul ashra, kukaa naye kwa wema, upole, kuwa mpole kwa mkeo, rifqan bil qawarir. Mwanamke hapendi dharubu, kama tulivyosema ni soft, laini, jingumi la nini. Mwanamke anaathirika na maneno mazuri. Basi mwanamke anaathirika na maneno mazuri, lakini wanaume kwa sababu hawana elimu ya ndoa, kazi yao na kumtia mateke, kumtia mangumi, unamtia usugu tu. Lakini mwanamke sasa, kama ulivyomfuata mara ya kwanza, kwa ni ukweli uliozungumza kwamba mimi nakupenda kuliko kitu chochote, si uongo huo. Mpaka mtoto umempiga mstari, mpaka amekubali, umemuoa. Akiwa ndani mistari iendelee, maneno mazuri yaendelee. Lakini leo wanaume hawana maneno mazuri majumbani, ni amri tu. Mwanamke atakaa vipi? Atapata raha vipi? Hawa wanataka maneno mazuri babu. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wastausu bin nisa, tuhusiane na wanawake kuwafanyia mambo mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, niache kipindi cha maswali na majibu. Najua mna mengi kwenye nafsi zenu, lakini nimetaja kidogo hizo nani haki, ili ndoa itulie. Mwanamume, simamia nyumba yako, kuwa na tabia nzuri kwa mkeo, mwonee huruma mkeo. Kwanza ni ndugu yako katika Uislamu, alafu ni mkeo, mama watoto wako. Akikosea ni bwanadamu anakosea, angalia maneno ya kumwambia, sio mpige tu umsusie urudi nyumbani, sio wewe ni mwanadamu. Alkamalu lillah. Huwezi kupata kwa mke wako kila unachokipenda, na mke wako hawezi kupata kwako kila anachokipenda. Wewe kama unavyosema mimi namvumilia yule, na wewe pia kuvumilia. Sema twavumiliana. Wanawake kuna madudu mengi tunayafanya hawasemi. Sisi wanaume ndio tunaosema sana, tuna mdomo sana. Ukifanya akikosea kidogo tayari maneno za nini, lakini wanawake kuna mengi tunawakosea hawasemi. Sasa nitauliza swali moja. Wanaomba msamaha sana katika maisha ya ndoa kati ya wanaume na wanawake, ni wapi wanaomba msamaha sana wenzao? Zungumzeni ule ukweli, semeni ule ukweli. Wanaomba msamaha wenzao wakikosea ni kina nani? Anataka wajibu wao hapa. Ni kina nani wazee wangu? Nyinyi hamkosei? Nyinyi hamkosei? Mbona hamwombi msamaha? Hiki ni kibri. Kibri tunaenda kuchomwa. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, haingii peponi mtu ambaye ana chembe kama vile ya ufuta katika moyo wake ya kibri. Yaani wanawake kila siku ndio wanakosea tu, ndio mume wangu nisamehe. Nyinyi sisi wanaume hatukosei. Hili nalo tunalo wanaume. Hiki ni kibri.
Lazima umwambie mkeo bwana, tena hao wanafaa zakalia akatoka machozi kupata raha. Mtu unapomwomba radhi bwana, ndio maana Allah asema ukitubia kwake raha anaipata. Kwa ile hadithi ile, yule mtu aliyosema wewe ni mja wangu, mimi ni Mungu wako, amekosa kwa kupata raha ile nani, yani jinsi mnyama wake alivyopotea, akawa amelala pale, mnyama ana chakula kila anacho yeye, akakimbia, alikuwa amelala, angalia, aamka, mnyama hayupo, akawa tena shakata tamaa kidogo, amekaa ghafla, amwona mnyama amerudi. Raha yake alimwambia Mungu, anamshukuru Mungu, asema wewe ni mja wangu, mimi ni Mola wako. Alikosea pia. Sasa Mtume anasema Mungu anavyoona raha mja anaporudi, anapomwomba msamaha Mungu ana, yani kushinda huyu hivi alivyofanya. Na wewe mtu akikukosea, tuseme ule kweli, akikosea, akija kwamba bwana, acha mwanamke mume mwenzio, bwana samahani sana bwana, nimekosea, naomba unisamehe. Wajisikiaje? Wajisikiaje? Wajisikia raha. Na mwingine akishaomba msamaha kama vile pia kwa ile raha aliyoipata amalizia hapa, enda kwa jamaa akaja kuomba msamaha. Maana pia ile kumstiri pia mwenzake anaenda asema kwa kaomba msamaha mwenye kaja kaomba msamaha. Sasa kama wewe unavyoona raha kuomba msamaha na mkeo, na yule pia mwanadamu naye anataka kuomba msamaha. Kama huwezi kumwomba msamaha, kwa nini? Yule mama yule anaambia, yule alikuwa tunazungumza hii mada hii, asema mara palikuwa na mwenzake asema kama hawawezi kusema basi fanya hata kitu fulani hivi, weza ukachukua hata waridi Sheikh Hamza, ukalichukua kwenda kupeleka kwenye mtu pale, mkeo akiingia sasa, limeomba msamaha kiutu uzima hili. Weza ukamnunulia kitu tu kenda ukakiweka pale kama umeshinda. Lakini mimi raha yangu mimi bwana, mimi life, kama kuna kitu nitanunua, ni mke wangu yule ni muhimu kwako, siite ufundi, yule ni muhimu kwako kuliko kitu chochote. Naambia kabisa, naomba msamaha kabisa, namwambia mtu mzima, nimekosea bwana, nisamee mke wangu, mimi pia nakosea, usinione mimi ni malaika. Na vingine wampa, unamjenga mke yule, ndio mama watoto wako, ndio kila kitu yani. Lakini wapi wanaume? Mimi nadhani niishie hapa kwa leo. Kuna nyingine hapa kidogo namalizia. Katika haki ambazo anatakiwa kufanyiwa mwanamke, adamul idhrari bizawj, usimdhuru. Wangapi wanapigwa mangumi mpaka wanakatwa, wamevimba. Dini ya Kiislamu inasema la dharara wala dhirara, hakuna kudhuriana. Hata mtu ambaye si mkeo usimdhuru, haitakiwi mdhuru. Je, mke wako si aula, si ni bora zaidi? Lakini unamtia mangumi na nini. Kwa hiyo mimi naishia hapa. Kama kuna maswali niulizeni. Lakini mwisho kabisa wa haya yote, mpaka kwa na matatizo kwenye nyumba, ni kwamba wanaume wangekuwa wanaume kweli na wanawake nao wangekuwa wanawake kweli. Umsemo ni sahihi si sahihi? Nauliza kina baba. Wanaume wangekuwa wanaume kweli na wanawake nao wangekuwa wanawake kweli. Jamani, sahihi si sahihi umsemo? Semeni wasikie wale. Sio sahihi. Sio sahihi. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaharibu wale. Semeni ndio mnaharibu wale. Mbona msemi jamani? Hapo tuko msikitini kwenye nyumba ya Allah, malaika wanatushuhudia, Allah mwenyewe anatushuhudia. Nyinyi wanaume ndio mnaharibu wale. Wanaume wangekuwa wanaume kweli na wanawake nao wangekuwa wanawake kweli. Ndivyo sivyo? Sisi ndio wasimamizi wa nyumba. Umemchukua mtoto kwao safi kama karatasi, usingemuoa kama amekuwa amechafuka. Umetafuta kote, mtoto huyu ndo mwenyewe huyu, ukamchukua ukamleta hapa, umemchukua kwa usafi, umekaa naye mwaka mmoja, ameharibika. Kaharibika kwa nani? Kaharibika kwa nani? Alimharibu ni nani? Wanaume sio, lakini wanaume akiwa ndio na wanawake nao watakuwa ndio. Naishia hapa, nataka maswali inshallah.
Mwanaume akiwa mlevi na mimi ninaswali, yani anaswali, ninaruhusiwa kumpa talaka?
Mwanamke huruhusiwi kumpa talaka mume. Si la toka kwa wanawake. Sheria inavyosema, huyu kama ni mlevi ni jambo baya, awe ni mlevi awe aswali, apate nasaha kwanza, mpeleke mahala husika apewe nasaha. Kama tulivyosema, kila mwanadamu anakosea, sawa? Sio akifanya kosa tu basi unadai talaka, basi itakuwa wewe yani ukae na mtu ambaye hawezi kumpata mtu mkamilifu. Kwa hiyo huyu apewe nasaha, peleke sehemu husika, apewe nasaha. Kama itakuwa amekataa, haiwezekani, unaruhusiwa kudai talaka, awe ni mlevi awe ni mtu ambaye haswali. Hata kwa upande wa mume ni hivyo hivyo, kwa upande wa mke ni hivyo hivyo, apewe nasaha kwanza. Kama zimeshindikana, basi unaruhusiwa kudai talaka. Naam.
Sijauliza.
Kutokana na mazingira ya maisha magumu, yani na namna dunia ilivyo, unakuta labda mwanamke anamshawishi mumewe, na mimi nataka nifanye hichi, unaonaje tufanye hichi? Sasa labda ni biashara gani ambayo kwa mazingira yetu na nchi yetu hii kwa mwanamke ambayo inaweza ikawa ni sababu ya kustirika?
Mazingira sote tunayajua. Wewe kama mwalimu unajua mwanamke anatakiwa katika mazingira gani? Sawa. Mazingira ambayo yatamfanya mwanamke asidhalilike. Sana biashara mwanamke, mimi nadhani, mimi kifikira yangu, biashara ya kutulia ni nzuri zaidi kuliko ya kutembea. Biashara ya kutulia sehemu, umemfungulia sehemu nini, kama ni anauza manguo yake, anauza, kuliko ile kwamba anaenda kulala Dar es Salaam huko. Kama ni kumfangashia, sio paka ende yeye, kwani wewe huwezi kwenda kufungasha? Sasa unamruhusu kule, kuna mengi. Wewe angalia Mwenyezi Mungu, mpaka safari mtu saumu umefunga, lakini akuruhusu kwenye saumu usifunge. Kama unasafiri usifunge. Kwa nini? Anajua matatizo yaliyomo kwenye nani, na upunguze na swala. Safari mpaka Waswahili mnasemaje? Msafiri? Kwenye safari kuna mambo mengi. Mimi nimeshayaona, tumesafiri na wanawake wengi tu wakati tunasoma, yanayojitokeza kule. Hata kutoka hapa Mwanza Dar es Salaam kwenye magari pia mnaona kuna mambo yanatokea, mnaonaje kina mama walivyo. Kina mama ni dhaifu tu. Hata waseme haki sana, hawa Mungu alivyowaumba ndio hivyo. Hawako sawa. Walaisa dhakaru kal untha, ndivyo Mungu alivyoumba, watake wasitake. Wewe uliona mpira ukachezwa wake na wanaume? Si hao wa magharibi ndio wataka sijui usawa nani? Haya, mbona ikutani timu ya wanawake na wanaume? Mbona kwa mchezo wa wanawake kwa wanawake? Mbona hakuna ngumi ya mume na mke ndio wapigane pale kwenye ulingo? Mbona hakuna Tyson na mwingine mwanamke bondia wapigane pale? Hawa hali zao Mungu alivyowaumba, wameumba ni dhaifu, ni watu soft na nini. Hawa wameumbwa kwa ajili yetu sisi, watuhudumie sisi, sio mambo mengine. Haya yamekuja tu, lakini mwanamke kufundisha anaruhusiwa, si kazi hiyo? Kukaa pale nyumbani akafanya shughuli. Kwani wake wa sahaba walikuwa wafanye kazi? Wanasaidiana na wanaume zao, lakini sio mazingira, kazi za kumfanya mwanamke hasa hapa usalama wake haupo. Hata akisema anajiamini, uongo. Kama unavyosema hali imebadilika, na hali pia ya kishenzi imebadilika, imezidi zaidi. Kwa hiyo hivi sasa ndo mwanamke anatakiwa alindwe zaidi, maana ushenzi ni mwingi zaidi sasa hivi kuliko mwanzoni. Uone ushenzi ulivyokuwa. Na wanawake hao hao ndio wana smartphone na kuna nini, ndio mpaka kuna wanawake wengine kuuliza kuangalia mitindo katika simu. Yaani kwamba watu wanaangalia X, wanaangalia mtu akaangalia mitindo katika wewe, mtu anaangalia mambo, mtu anaambia na shostaki, hebu angalia nani fulani huko, aangalia. Ah, ni wanawake naona matamanio. Sasa naye amekwenda kule, amekutana na mtu na amemtamani. Kwa nafikiri watamani kama tunavyotamani sisi na wanatamani. Wewe ukisema mtoto beautiful, nasema mtoto handsome. Ndivyo ilivyo. Hao hawana matamanio jamani, hao hawana. Wao wana matamanio alafu ndo wafuatwa sana. Lakini sisi twafuata sisi. Sisi sana twashawishiwa tu, ukijilegeza kwa, lakini hao ndo watafutwa. Wewe uone mwanamke akipita hapo watu wanavyoangalia, kama Mungu amemjalia, angalia mpaka mashekhe wanaangalia. Kipozeo ndo wanasema kabisa mimi napenda wanawake mizigo. Yeye anasema kabisa basi. Kwa hiyo angalia biashara ambayo itamstiri yule mwanamke kwamba hapa huyu hata labda akifanya madudu ni yeye mwenyewe. Lakini mwanangu anaenda sio Dar es Salaam, China. Anaenda China, alafu wenzake wamsifia na mwenye siku hizi naona anaenda China. Hapa na ndege hapa mpaka China. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke wangu mfanya biashara. Biashara nyingi inafanywa, wewe tulia tu hapo. Mengi. Unakuja kuja jitoto hata alieleweki. Wewe una kile kala kufuta pua tu. Hivi. Hana kufanana na kwako wala kwake. Dude tu. Sikizeni, kuna kitu naongea. Samani yule alete karatasi. Sawa, amesema kweli, lakini kuna kitu moja nikiongee. Hivi ni kwa nini Mtume amehimiza sana wanaume waoe mwanamke bikra? Sio kama hao ambao tayari wameshana nini hiyo. Pia waolewe, maana yeye mwenyewe ndio wengi ameoa, ni mmoja tu aliomuoa ambaye ni mwana mdogo. Kwa sababu gani?
Kwa sababu yule mtoto ambaye ni mdogo kabisa, ukienda naye kwenye mambo kule, ajua kila kitu, yani yote unamfanyia jua ndio haya haya. Hawa watu huko aliko waliolewa wote mambo ndio haya haya. Lakini ambaye ashaingia huko mtaani huko, unaweza sasa ukafanya mambo akaona, mbona huyo yashindwa na yule wangu wa mtaani yule aliyokuwa naye mwanzo. Ushakosa hapo, humfikishi. Sasa na huko kutembea kwao huko kutokuwa stiri, eza akakutana na jitu huko, wewe unakibamia, yeye anamua. Hapo sasa analinganisha sasa. Lazima tufunguke hapo sasa. Mbona ona, mbona huko hakuna kitu, kule ndo kuna kila mtu atakaraha babu. Hatakuacha kule, hatakuacha. Msiniache nikasema sana bure, ulizeni maswali tuondoke. Naam.
Swali yangu ni kwamba umezungumzia katika suala la mwanamke kufunga katika suna kwamba anahitaji apewe ruksa na mmewe. Sasa nilikuwa napenda kuuliza kwamba na vipi mme wake kampatia ruhusa afu baadaye kaigaili ile ruhusa. Sasa tayari mwanamke kashaingia katika suna, ametoka huko na hamu zake, kafika kamwambia bana, mimi ndio nimekupa ruhusa, naomba.
Mimi nilikupa ruhusa, mimi si na hiari kukupa ruksa na alafu pia kukwambia ruksa basi.
Yake ni ipi?
Si mimi na hiari mimi.
Tayari kaishaingia.
Hata kama amefunga. Hata kama amefunga nimempa ruksa, kaniomba ruksa, lakini sasa thawabu nyingi atazipata kunipa mimi unyumba kuliko kufunga. Umeelewa eh? Wa fi budhi ahadikum sadaqa. Mtu ukimpa unyumba mumeo, ukimpa mnyumba mkeo ni sadaqa ile, unapata thawabu kama unavyopata kule. Kuna mambo hata mama yako, mama wewe unaswali sunna. Unaswali sunna ile. Unaswali sunna, mama yako anakuita fulani, itikia naam, kata sunna, nenda kwa mama, labda swali ya faradhi. Sio mama yako akuita eti mimi niko kwenye sunna hapa. Fulani uko pengine ni raka ya mwisho ile, itikia na mama, nenda kule. Na usipokwenda una makosa kwa Mungu. Mama naye huyo, mama jambo jingine hilo. Na yeye na mwanamke naye asifanye ibada za sunna ile ile ya faradhi. Hii yote ni kuonyesha mume ana umuhimu gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu nani huyu Muadh alikwenda Sham huko. Alipokwenda Sham akaenda akakuta wale makasisi, mapadre nini wanawasujudia wale waumini wale wanawasujudia mapadre na nini. Alikuwa hana elimu hiyo nani Muawiya nani yule Muadh. Akaja kwa Mtume, kuja kamsujudia Mtume. Alipomsujudia kama Mtume, Muadh, nini unafanya hiki? Akasema nimewakuta kule nini wa wale watu wa Kristo nini Mayahudi si nini wanawasujudia maaskofu wao na nini, nikaona wewe ni haki zaidi kusujudiwa wewe. Akasema hapana, kama kuna mtu yani mwenye haki ya kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Akasema kama kuna haki ya kumwambia mtu amsujudie mtu mwenzake, ningemwambia mwanamke amsujudie mumewe. Kwa jinsi mume alivyokuwa na haki kubwa, basi kama ingekuwa inafaa mwanadamu kusujudiwa na mtu, ningemwambia mwanamke amsujudie mumewe. Wanawake walijui hilo. Angalia haki ilivyokuwa kubwa katika dunia hii. Kwa mwanamke, mtu mwenye haki namba moja ni mume wake, baada ya Mungu na mtume ni mume, wala sio wazazi, ni mume wake. Na mwanaume, mtu mwenye haki namba moja kwake katika dunia baada ya haki ya Mwenyezi Mungu na mtume ni mama yake. Lakini midume mingapi imekamatwa na wanawake mpaka amshughulikia mwanamke kwanza kila kitu ndio mamake. Tenge limevaliwa na mkewe ndio alichukua alipeleke kwa mama yake. Iko midume hapa bwana, midume humu duniani humu, yani mwanamke, kwa sababu mwanamke anayekufanya hivyo ni mbaya sana huyo, yani ni adui yako kabisa, mtu anayekutenganisha na mama yako. Umjali mama yako sababu mkeo, yani hampendi mwanamke, hampendi mama mkwe. Mama yako mke gani huyo? Mke huyo hampendi mama yako, na ambaye ndio pepo yako, hampendi. Asema yule mwanamke mbaya sana yule. Mama yangu alinizaa, nitapata mama yangu wapi mwingine? Mke anaweza kupata mwingine. Mama yangu, umpende mama yangu alafu sema nipenda mimi. Ukipenda boga upende na ua lake babu. Kama wanipenda mimi mpende na mama yangu. Lakini kuna midume bwana imekamatwa kweli kweli. Mwanamke mpaka kutoa sadaka mtu mpaka aombe ruksa kwa mkewe. Kuna ile hadithi uliitoa shekhe ile kwamba ikiwa amri zenu zote ziko kwa wake zenu, fantadhiru saa, basi afadhali muingie kaburini kuliko kukaa kwenye mgongo wa ardhi.
Na wanawake wanavyopenda kuwakamata. Nimemkamata babu, hakohoi, ndo raha kwake. Mwanamke yote anayependa kumkamata mume huyo si mwanamke mwema, ni mwanamke mbaya huyo. Mwacha kupende mwenyewe, utumie ule msemo, si rizi si mzizi, moyo wake umeridhi. Mambo yako tu unamfanya jamaa yeye mwenyewe kaingia. Maswali hamna shekh. Naam.
Naam, shehe. Kwa mwanamume ambayo hatekelezi wajibu wake wa huduma ndani, mwanamke ndo mwenye kuhangaika akalisha watoto na mume pia.
Ndio.
Mke huyo anaposhindwa kuvumilia, anaruhusiwa kujivua?
Mwanamke, mume anatakiwa amlishe mke, amvishe, ni haki yake. Kama hawezi, mwanamke ana ruksa ya kudai talaka. Lakini kama yeye mwenyewe anaona nitamvumilia mume wangu, basi anaelewana na mume wake, basi niruhusu nifanye, lakini biashara ambayo ni ile ambayo ina mipaka ambayo haiwezi ikaja ikamletea matatizo. Hamna neno, ni maelewano tu, maelewano. Lakini kama ona mimi bwana nataka nihudumiwe na mume wangu, kama hawezi basi ruksa, maana huwezi kumhudumia. Sasa akae afanye nini? Yeye akuletwa hapa ije afanye biashara akulishe wewe bwana. Naam. Naam.
Naomba nasaha zako kwa wanaume ambao hawataki kujishughulisha na kusoma na wala hawaruhusu wake zao kusoma na hali ya kuwa hawawezi kuwasomesha kwenye majumba yao. Kwa hiyo tunaomba nasaha zako, kwa sababu hivi vitu vyote vinahitaji darasa za mara kwa mara, watu wasomeshwe, vijana wasome. Sasa kuna wanaume wao yani hampi nafasi mwanamke kusoma na wao wenyewe pia hawasomi. Nasaha zako.
Hao wanaenda otoni watu wa namna hii. Lazima tuzungumze ukweli. Yeye mwenyewe hawezi kumfundisha mke. Inna min azwajikum wa auladikum fitna. Yaani mwanamke atakao umsomeshe katika haki zake, ajue dini. Huyu kama hajui kusoma, kesho ibada zake zina mambo yake ya hedhi, na hakuna mambo mazito kama mambo ya hedhi. Wengi wamefeli kwenye mambo ya hedhi. Ukiwashika humu watu, maana hedhi zikubadilika badilika, kuna hivi, kuna istihadha, kuna nini, kuna mambo yake ya swala yanayobatilisha swala, yanayobatilisha somo na nini, hayajui. Unaye wewe hapa, wewe mwanaume ndio unaenda kuulizwa kesho mbele ya Allah. Mwanamke akishaulizwa pale anasema mume wangu akunisomesha, basi ashamaliza kapembeni. Wewe una hoja gani? Walimu wapo, madrasa ipo, utakuwapeleka. Wivu wa kipuzi tu. Lakini huyu anayekataa mke wake asije hapa, anampeleka kwenye vikoba, anampeleka kwenye biashara huko. Ni huyu huyu. Shekhe, huu ni moto, yani unajichochea moto wewe mwenyewe. Hii anayofanya ni madhambi, ni haramu anayofanya, ni makosa, na ili litakwenda kumkosti mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima mwanamke asome, na wewe mwenyewe ndio ile qu anfusakum wa ahlikum nara. Arrijalu qawwamuna ala nisa, ni kuwasimamia mambo yote ya dini. Mwanamke anakuwa na vizuri na nini, na ile ujikinge wewe mwenyewe na mkeo na watoto wako na moto. Sasa wewe mke asomi, watoto wenyewe ndio hao, na watoto wangapi nao hawajui dini. Asipojua mwanamke dini, nani huyu mtoto atajua dini kweli? Mimi na saa zangu kwao, waache hiyo hiyo, waache, ni shetani kawakamata, warudi kwenye mstari, wasomeshe, warudi kwa Allah, wamuombe msamaha Allah, hayo waliyofanya yashapita, Allah anasamehe, walete wake zao. Maana kama unaweza kumfundisha mwenyewe ya Allah, kama huwezi basi mpeleke sehemu akasome, au mletee mwalimu. Kama una wivu mletee hata mwalimu wa kike, wapo, mletee hapo nyumbani. Kama ona akienda kufundishwa na shekhe atamtongoza, maana wengine wivu wao kwamba atamtongoza. Mashekhe ndio tuonekana wabaya kweli kweli. Sasa sisi tukiwa wabaya, hawa ambao si mashekhe nao inakuwaje sasa? Lakini upuuzi tu. Kwa hiyo haya ni makosa makubwa, na ndio maana jamii inakuwa mbaya kwa sababu hii ya watu kama hawa. Naam. Nyinyi mmemuelewa mwalimu. Mwalimu ashajivua. Huyu mwalimu ameuliza hivyo kwamba anamwambia Mungu, ya Rabbi, nafikisha na mimi hapa, kwamba yuko tayari asomeshe huyo. Nyinyi ndio hamtaki. Hivi mwalimu alivyosema, kama kusema kwamba mimi niko tayari kusomesha, lakini hawa watu ya Rabbi hawataki. Kashamaliza huyo, kazi kwenu. Watu wanaona kuswali tu ndio nani. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mtu akishaswali anakishamaliza. Uislamu kuswali tu.
Sasa kama ni swala sina mkataza mtu mambo mabaya, huko kutokumfundisha mkeo ni mambo mazuri haya. Waswali lakini mkeo hajui dini, wewe mwenyewe pia hujui. Swali na mdani mtu, swali na ina swala ile mtu ukiswali ovyo ovyo inasema Mwenyezi Mungu akudhofishe kama ulivyonidhofisha mimi. Na Mungu hataki, sio dampo. Siku ya Kiyama kuna watu Allah ataikunja kunja ile swala yake, alafu atamtupia mwenye ambaye amesiitaki hiyo, kwa sababu haikukamilika, haina khushui, haina nini, na ndio kitu tunachokitegemea. Kitu cha kwanza atakachoulizwa nacho mja siku ya Kiyama ni swala. Ikiwa imekamilika mambo safi, ikiwa imekamilika umekwisha. Sasa unaswali wewe kuigaiga tu, hujui anaobatilisha swala, hujui suna za swala, hujui nguzo za swala, hujui sijui hapa hapa ni imamu akifanya hivi mimi nifanyeje, waenda tu, lakini mambo mengine yote unayajua huko, umeyasoma. Tunangojwa huko. Naam, alwaktu kasayf in lam taqta qata'ak,